Nakusalimu siku ya leo, ninayo furaha tele kukukaribisha kujifunza tena ndoto ya kuota unapewa kitu na mtu maarufu au kiongozi mkuu. Huenda ikawa ni rais, huenda ikawa ni waziri, anaweza akawa ni mcheza mpira, anaweza akawa ni msanii, mwimbaji, mwigizaji wa movie, vyovyote vile, lakini unaota unapewa kitu na yeye. Ninaomba unisaidie kushare, kulike, kusubscribe pia kwenye channel yangu ya YouTube ili tuendelee kujifunza miendelezo zaidi ya maarifa ya ndoto. Kuna hii ndoto watu wengi sana wanaota, unaota unapewa kitu na watu maarufu, watu wakubwa, viongozi wa ulimwengu huu. Na nikajaribu kugawa makundi mawili, kuna viongozi wa dini au viongozi wa serikalini, na pili kuna viongozi wa mataifa. Namba mbili, viongozi wa mataifa, yaani kwa mfano ni watu wanaofahamika kimataifa. Hapa naweza nikazungumzia mtu kama Diamond, kina Harmonize, watu mbalimbali ambao ni mashuhuri wa ulimwengu huu, kina Beyonce, kina Lil Wayne na wengine wote ambao unawafahamu wewe walio maarufu lakini wa mataifa. Hii inakuwa na maana kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kubwa sana, na mtu anayeota yuko pamoja na hawa watu wakuu anakuwa ni mtu mwenye kitu cha tofauti sana na kina nguvu sana kwenye maisha yake. Biblia inanifundisha kwa habari ya mtu anaitwa Daudi. Wakati Goliati anawatukana Israeli, anawadhihaki, anahitaji mtu wa kupigana naye, siku 40 anawatukana. Biblia inasema hivi, ndipo Sauli alipoombwa na Daudi, Daudi aende akapigane na yule Mfilisti Goliati. Daudi akaamua kwenda kupambana kwa niaba ya taifa la Israeli. Mfalme, Biblia inasema Mfalme Sauli akamvisha mavazi ya kifalme Daudi, mavazi ya vita ya kifalme, yani akampa heshima ya kiti chake cha enzi, akamvika Daudi ili aende apigane. Kumbe asichokuwa anakijua, alimvisha mavazi Daudi, na kwenye ulimwengu wa roho inamaanisha alikuwa anamtoa Daudi kwenye uhali wa duni, uhali wa kuchunga kondoo na kuja kuwa mfalme. Na ndio maana kwenye ulimwengu huo huo tunakuja kuona baadaye Daudi anakuja kuwa mfalme, kwa sababu alivishwa mavazi kwenye ulimwengu wa roho, alivishwa mavazi kwenye ulimwengu wa mwili na Sauli. Kwa hiyo Sauli akawa amempatia nafasi, amempatia promotion bila yeye kufahamu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa ndoto, ninataka sasa nikuelezee, mtu unapoota uko na viongozi maarufu, ukiona uko na watu wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa serikali kama rais, waziri, uko na kina padri, kina paroko, kina mchungaji wako, wanakupatia kitu fulani, fahamu ya kwamba Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako una neema kubwa, na hiyo neema inawezekana ikatimia kwenye maisha yako. Yamkini na wewe unaweza ukawa ni mtumishi kama walivyo wao. Kama ni watu wa serikalini, Mungu anakuonyesha na wewe unatumika kwenye viwango hivyo. Kama ni watu ambao wako kwenye mambo ya dini, Mungu anakuonyesha unaweza kutumika hivyo. Inamaanisha kwa njia zake Mungu unaweza ukakutana nao na mkashare mawazo au ukafanya kitu ambacho na wao watakiamini. Na ndivyo ilivyo. Biblia inasema kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Kwa hiyo kumbe unapoota hivyo ni ishara ya Mungu kukuinua, kukutoa mahali pa chini na kukupandisha kuketi pamoja na wakuu. Kuna watu wanaota wako meza moja na maraisi, wanakula pamoja, wanashauriana pamoja. Inamaanisha ni Mungu amekuonyesha neema iliyoko kuu ndani yako. Sasa cha kuzingatia kwenye ndoto hiyo, zingatia kitu ulichopewa kwenye ndoto. Kuna watu wanaota wamepewa fedha, Kuna watu wanaota wamepewa Biblia, kuna watu wanaota wamepewa kitu fulani. Kila ulichokabidhiwa ndicho ni kama compass direction yako, yani ni nyenzo yako ya kufanikisha kufika mahali panapotakiwa. Kwa hiyo ukiota umekabidhiwa Biblia, inamaanisha wewe kupitia neno la Mungu utakuwa mtu mkubwa sana. Na kama umeota umepewa fedha, inamaanisha wewe tafuta fedha. Siku hizi kuna msemo unasema tafuta fedha. Kwa hiyo wewe nenda tafuta hela. Ukitafuta hela utaheshimika kama wao wanavyoheshimika. Kwa hiyo ukiona umepewa kitu ulichopewa, kama ni mavazi, basi umepewa mamlaka ya kutembea nao katika ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu huu ninachokwambia, kuna watu wengine wanaota wako na kina Magufuli, kina nani, kina Samia. Sio kwamba ni kweli watakaa nao, ila katika ulimwengu wa roho wao wamewekwa na Mungu ili wawaimarishe wao kwa kufunga na kuomba. Ni watu wa namna hiyo, inamaanisha wanaketi pamoja nao kwa namna ya kuwaombea, kwa namna ya kufunga kwa ajili yao. Ninaomba Mungu akubariki sana. Kama uliota ndoto hii, basi unaweza ukacomment hapo chini ukasema, ninaomba Bwana uniinue kwa imani, na Mungu atakuinua. Barikiwa sana, usikose kuangalia mfululizo wa ndoto zingine. Usiache kulike, kushare, kucomment, ili nikianza nianze na ndoto yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatembelea YouTube yangu Nabii wa Ndoto kwa mfululizo wa ndoto nyingine zaidi na zaidi. Mungu akutunze na akubariki sana.